Karibu kunako makala hii ambayo inafafanua namna sahihi na faida za kutumia CPU, yaani kituo cha kuchakatia kahawa, Coffee Pulper Unit, kwa wakulima wa zao la kahawa wilayani Mbozi. Wilaya ya Mbozi ina takriban hekta 41,570 zinazolima kahawa. Uzalishaji wake kwa mwaka unakadiriwa kuwa tani 11,000 kwa mwaka kutoka kwa vyama vya ushirika 107, wakulima wakubwa 14 na viwanda 4 vya kukoboa kahawa vyenye uwezo wa kuchukua wastani wa tani 45,000. Kahawa ni zao la biashara kwa Mbozi na huipatia halmashauri mapato kati ya shilingi milioni 800 hadi bilioni 1 kwa mwaka kutegemeana na hali ya uzalishaji wa kahawa shambani. Changamoto kubwa ya zao la kahawa imekuwa ni kwenye uandaaji wa kahawa kuanzia shambani hadi kwenye CPU. Upungufu wa CPU na CPU iliyo bora kwa vyama vya ushirika imekuwa changamoto ya kuipatia bei nzuri ya kahawa sokoni. Mfano, kwa halmashauri ya Mbozi yenye vyama vya ushirika 107, lakini vyama vyenye CPU ni 40 tu, huku miundombinu yake ikiwa si rafiki.
Muonjo wa kahawa ndio huamua bei ya kahawa sokoni. Muonjo ukiwa mzuri, basi kahawa itauzwa kwa bei nzuri sokoni. Na ili kahawa iwe na muonjo mzuri wenye ladha ya kahawa, ni lazima kahawa iweze kuandaliwa vizuri kwa kufuata kanuni bora za kahawa kuanzia shambani hadi kwenye CPU. Kutokana na umuhimu wa CPU bora kwa zao la kahawa, shirika la Cafe Africa limekuja na mpango wa kuziboresha CPU zinazofanya kazi kutoka vyama vya ushirika mbalimbali ndani ya wilaya Mbozi.
Cafe Africa mbali na kusaidia wilaya ya Mbozi, pia wamesaidia mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania, kama anavyoeleza meneja wa kuendeleza zao la kahawa kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini,